Seneta wa Kiambu tunasema ati Singapore inataka isimamishwe. Lakini kweli kusoma inaweza saidia na inaweza kataa kusaidia. Unaweza kuwa ulisoma hiyo yote, baba yako amejikaza kukusomesha, lakini unaweza kuwa na akili empty kama hii yako, senator. So majani chai, mahindi, kahawa inaingilia wapi na maneno ya Singapore? Inaingilia wapi? Wewe unajua kahawa na majani chai penye ilikuwa na penye imefika na penye inaelekea. Tuache hiyo. Wewe ni mjinga kiasi gani wewe, senata wa Kiambu? Umedharau hao wananchi wa Kiambu kiasi gani mpaka unaambiwa usimamishe safari ya Singapore? So usimamishe maneno ya manyumba, usimamishe mambo ya masoko, usimamishe mambo ya mabarabara, usimamishe mambo ya nyota, usimamishe hii kazi yote inafanyika kwa sababu ya ujinga yako na kutaka kuinfluence watu kwa sababu ya DCP. Wewe ni mjinga wa kuzaliwa na wewe ni mjinga wa mwisho. Na watu wa Kiambu, tafadhali, kuna mambo mengine hata haifai muambiwe. Huyu ni mtu anataka asafirishwe asubuhi na mapema, adui ya maendeleo. You are a fool. Wewe ni mtu bloody fucking sana.
Safari ya Singapore lazima tusimamishe. Tutasimamisha hii safari ya kwenda Singapore, lazima tusimamishe, sababu Kasongo anataka kutupeleka huko, na mimi nimefanya hesabu ya Singapore. Singapore hawakuzi majani chai, ndio maana Kasongo anaharibu majani chai hapa, ati ndio tukose majani chai kama Singapore, tuanze kununua nje. Ndio maana kule Singapore hawakuzi kahawa, wale hununua nje. Ndio maana anataka ameanza kuharibu kahawa ya hapa, ndio tuache kukuza kahawa ati tuanze kununua nje.